Alikuwa anatembea na mguu, anakuja Likoni, anakuja Mvita, anaenda Kisauni, anatembea na mguu akitafuta kula. Umeona? Wakati tulimchagua kama gavana, Akalia kweli.
Funga hivi.
Wasikia? Wakati tulimchagua kama gavana akalia, tukamchagua kama gavana wa Mombasa. Sisi kama watu wa bara ametusahau.
Wa?
Watu wa bara sisi mwanzo watu wa bara kule wametusahau na sisi.
Lakini katika county government ya Mombasa, mawaziri wa county government wa Mombasa kuna watu wa bara ndani, na tena kuna wafanyakazi wa bara wanafanya katika county government ya Mombasa.
Sawa. Sasa sawa, kufanya si shida. Wajua kuna watu ambao wanaweza kuwa wanafanya pale, lakini sisi hatuoni kama ni wachapa kazi. Wajua anaweza chukua mtu ambaye si mchapa kazi.
Haya, waweza niambia kitu gani waweza sema eti governor hajafanya kazi? Ni kitu gani governor hajafanya ambapo akija kufurahisha?
Kitu ambaye gavana hajafanya ambaye kinanifurahisha, kuna tendo ambayo ilifanyika na ule ni kiongozi. Na siku zote kiongozi lazima ukosewe ndio maneno yawe mazuri. Kuna wakati wewe mtu alikukosea na ulikuja ukamtumia watu wakamchapa. Umoja watu anajua ana intelligence wake ma security ambayo bwana governor wa Mombasa Abdulswamad Shariff Nassir alituma na wakuja wakamchapa, na yule mtu ni jamii ya kwetu.
Watu gani hao?
Umeona? Na sisi sote ni Wakenya. Kwa nini yeye kama kiongozi mkuu alifanya maneno kama haya ambayo alikuwa hamuhusu?
Wewe watu wanaweza kuwa unawajua?
Mimi najua ni watu wa governor Abdulswamad Shariff, governor wa Mombasa.
Una ushahidi?
Ushahidi huko si hata kwa media tuliona. Nitaweza kuwaje sina ushahidi, na hata kwa media tuliona ni kitu ambaye kilisambaa kila mahali.
Hiyo mimi ndio nimejua.
Basi kama unajua ndio leo ujue kama ilifanyika. Umeelewa? Sasa bwana, sisi tunasema hivi, bwana Abdulswamad Shariff Nassir, hatuna shida na wewe, lakini wewe ulikuja na chama, sisi tukakuchagua kama governor Mombasa, na hatukuchagua wewe, tulichagua chama.
Asa.
Sasa ukae ukijua sisi tuko against wewe 2027, na wewe ujitokezee uombe msamaha kwa wananchi wa Kenya.
Aya, asante bro, asante kwa wakati wako.
Sawa.
Unajua bro, hii imeongelea si nzuri.